Hatamu ya uongozi ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna wengine wanne wa tume hiyo ya uchaguzi itaisha mwaka ujao mwezi wa Januari. Hatua hii inapelekea kuundwa kwa jopo litakalosaidia kumsaka mwenyekiti wa tume hiyo kulingana na katiba ya Kenya. Rais William Ruto alitangaza kuwepo kwa nafasi katika tume hiyo ya uchaguzi, jambo ambalo limeanzisha safari ya kumtafuta mwenyekiti wa IEBC.
Aliingia katika ofisi za IEBC mwezi Januari mwaka 2017. Miaka 6 baadaye, baada ya kusimamia uchaguzi mkuu mara ya pili, Wafula Chebukati anaondoka kama mwenyekiti wa tume ambayo imekumbwa na mgawanyiko miongoni mwa makamishna. Tarehe 17 Januari ndiyo siku ya mwisho Chebukati atakuwa ofisini. Huku hatamu yake inapofika kikomo, Rais William Ruto atateua jopo kazi la kumtafuta mwenyekiti mwingine na makamishna wawili wanaoondoka. Ratiba ya kwanza ya sheria ya IEBC inataka rais kuteua jopo la uchaguzi litakalosimamia upigwaji msasa wa makamishna wapya angalau miezi 6 kabla ya kupita kwa muda wa mwenyekiti au kamishna wa tume ya IEBC.
We should have a panel to appoint the next commissioners. Now that panel should consist of two men and two women from the Public Service Commission. Then we need to have one person nominated by the LSK and one person by the Council of Churches. That means now that yesterday the Gazette notice was issued, the LSK needs within 7 days to nominate a person and forward the name to the Public Service Commission. Then the Council for the Church Council also need to appoint two persons and forward the names to the Public Service Commission. And then the Public Service Commission is supposed to now nominate the two men and two women and forward the names to the presidents. Then the president is supposed to nominate, to appoint the 7-member committee within 14 days.
Kwa mujibu wa sheria IEBC, ofisi ya mwenyekiti au mjumbe wa tume itakuwa huru ikiwa mwenyekiti au kamishna atafariki, ajiuzulu au aondolewe ofisini. Makamishna watakaoajiriwa wataungana na makamu mwenyekiti Juliana Cherera na makamishna Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya ambayo wanakabiliana na kesi kutokana na kutojihusisha na uchaguzi mkuu.
The commissioner's tenure of office is secured by law. So Parliament alone, with the current law as it is spelled out, they can't chase them out of office, if they use that word. But probably what they can do is amend the law. You see, Parliament is they have the power to amend the law. So if they're able to amend the IEBC Act and probably provide for now a way out, or probably convince the commissioners to resign, that would be the only avenue. Otherwise, the law has already secured the tenure of the commission.
Hatma ya makamishna hao wanne sasa iko kwenye bunge la kitaifa, na huku muda wa Chebukati unapofika mwisho, ni nini atakachokumbukwa nacho?
Looking back at how he has conducted his work, historically since 2007 we've not had a commission chairman who has handled two successive elections. So that's one thing that really, really stands out about Chebukati, that he was firm enough to be able to handle the elections in 2017 and the elections in 2022. You might notice that at some time the politicians, at some time after the 2017 elections, some politicians tried to drive him out of office. So for me, he comes out as a chairman who has been firm, who has stood his ground basically, because that is a very politically heated kind of job or kind of seat, unlike many other seats or unlike many other commission chairmen that we see out there.
Chebukati pia ataingia katika historia akiwa mwenyekiti aliyeongoza uchaguzi uliokuwa na tashwishi mwaka 2017. Akitoka ofisini, mwenyekiti wa bodi ya kura anaacha tume inayotarajiwa kufanya kazi kwa bidii ili kuonyesha umoja wao.
Na sasa mtazamaji, baada ya shughuli ya kuwapiga msasa mawaziri